Kuna DART na UDART. DART, I mean UDART ni shirika la serikali ambalo linanunua mabasi na kuyaendesha lenyewe. Hii ni UDART, ipo hapa, inanunua mabasi na kuyaendesha, haimwiti mwekezaji kuendesha mabasi iliyonunua yenyewe. Lakini DART yeye anamiliki miundombinu ya barabara, yeye ndio ambaye anaalika wawekezaji walete mabasi na kuyaendesha. Kwa hapa Dar es Salaam tunakwenda kuwa sasa na mabasi ambayo yanamilikiwa na shirika la serikali UDART, yanamilikiwa na shirika hilo na yanaendeshwa na shirika hilo, na tunakwenda kuwa na mabasi ambayo yataletwa na kampuni binafsi na yataendeshwa na kampuni hiyo binafsi katika utaratibu wa ubia. Kwa hiyo mabasi ambayo yanaendeshwa na UDART hayana mwekezaji wa ubia, lakini haya mabasi yatakayoletwa kwa mikataba kati ya DART na huyo mwekezaji mwingine ndio yatakayoendeshwa kwa utaratibu wa ubia. Na sasa hivi tunazungumza tayari kuna mwekezaji ameshaleta mabasi zaidi ya 90, na muda mfupi ujao yataanza kutembea sasa na kupunguza pengine pressure kule Mbagala katika picha hiyo. Na msingi wa serikali ni kuhakikisha kwamba kampuni nyingi binafsi zaidi zinaleta mabasi kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, kupunguza msongamano, lakini vile vile kuongeza urahisi wa usafiri, connectivity, kwa sababu kama jiji ambalo linabeba sehemu kubwa ya uchumi tuna hasara kubwa tunaipata kutokana na hiyo challenge ya connectivity. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ningependa nizungumzie.